Sana familia ya kina Nasibu, Diamond na nini, tofauti na awali, nini sasa hivi ukaribu wako sasa?
Si kwamba niko karibu nao, isipokuwa nadhani ni watu ambao nahisi tuna connection za mbali, kwa sababu napenda kazi za Diamond, nampenda sana and napenda mama yake anavyo enjoy maisha yake na mume wake, nafurahia Esma anavyofanya kazi. So nadhani kuna ile hata kama mpo karibu, lakini kuna vitu unavifurahia kutoka kwa watu. Na hii ni mara yangu ya kwanza kualikwa kwenye shughuli, na Esma mara ya kwanza nimekutana naye China. Hiyo ndio ilikuwa no, tuliwahi kukutana hospitali lakini juu kwa juu. The second time tumekutana China, tukafurahiana sana. Pengine nadhani labda ndio hiyo tu, lakini bado sina ukaribu kusema kwamba ni watu wa karibu sana, lakini ni watu ambao nawapenda familia nzima. Yeah.
Okay, wewe umepitia mambo mengi sana. Naweza kusema ni dada wa vitu vingi kwa sababu umeyajua mengi. Na hata kwa Diamond naweza kusema pia ni dada kwa sababu umepitia vitu vingi na una experience. Diamond amekuwa na challenge sana kwenye mahusiano yake mengi sana. Hii ya Tanasha na Diamond sasa hivi unaonaje na unawapa ushauri gani kama dada uliopitia mambo mengi?
Kwa umri wa Diamond siwezi kuona kama ni challenge, naona kama ni moja ya enjoyment. Unajua, baada ya kutoka kwenye ile foolish age akawa amepata pesa and he's a star, so it's normal. Yani kama challenge labda aanze kupata kwenye mapenzi haya, kwa sababu na mimi sasa hivi amekuwa, lakini ya nyuma siwezi kuita challenge, naona ni step za ukuaji. Unapokuwa unaanza kuwa kijana, unapenda vitu vizuri, lakini pengine hujui taste yako. So sidhani, yani sifikiri, kwa sababu hata mimi kabla ya kuwa kwenye mahusiano yaliyoniumiza nilishapita pita na haikuwa shida. So I think sio challenge, ni umri alikuwa na enjoy na natumaini atakuwa amesettle sasa hivi. Yeah, I'm happy for him.
Nirudi kwako, unakubali wewe ni boss lady sasa hivi?
Na sidhani kama nimefika level za kuwa boss lady, lakini ni a lady. A lady mwenye kujua nini anafanya, wapi anataka kwenda. A lady mwenye plan ya maisha yake, lakini siwezi kujiita boss lady kwa kweli, kwa sababu bado sijafika huko, I think. Yeah.
Lakini ukijipima unajionaje? Ukijipima unaonaje ulivyoanza na sasa hivi?
Niko vizuri. Yeah.
Kwa sasa hivi unaweza ukatamba yani.
Naweza kutamba siku zote. Siku zote za maisha yangu mimi nimekuwa naweza kutamba kwa sababu najitegemea. Yaani sipati shida ya vitu vidogo vidogo. So unapokuwa una vyako una uhuru. So maisha yangu yote mimi natamba, yani, lakini kuna level. Yeah.
Capital ya kwanza kabisa ulianza na shilingi ngapi? Kwenye ile unaanza kujidunuliza, yani unasema nitaweza kweli?
Unajua wakati mwingine capital ya plani ni better kuliko capital ya hela. Sa miaka ya nyuma nilikuwa na vihela hela, yani, na haviku work out kama ambavyo vijisenti nilivyoanza navyo sasa hivi na vika work out. So to me siamini katika capital kubwa, ninaamini kwenye plan. Yeah.
Sasa hivi mtaji wako umefika shilingi ngapi?
Sina mtaji mimi. Unapofanya online business watu wananunua kwa pesa zako. Kwa hiyo mimi nafanya marketing. Labda nina faida lakini sina mtaji.
Mara nyingi umekuwa ukionyesha madola, tukawa tunasema sasa Faiza sasa hivi amekuwa mcharo.
Ni pesa za wateja.
Faiza usitanganye bwana.
Kweli, kweli, kweli. Mimi faida zangu watu hata hawazionagi, kwa sijawahi kurusha pesa zangu. Zile ni pesa za wateja, ni moja kati ya kupromote biashara yangu.
Lakini sasa hivi unaweza kusema ni kipindi ambacho labda una hela nyingi kuliko kipindi chochote ambacho unafanya.
Ni kweli, kwa sababu sina shida ya milioni 5, 10, 15. Nina shida ya pesa nyingi, lakini sio hizo ndogo ndogo. Kwa hiyo naweza kusema nimesogea. Yeah.
By the way, kwenye mahusiano bado unaonekana unamtamani Sugu.
Hapana, ila ni vitu ambavyo vinaishi na mimi. Kwa hiyo Lakini sasa hivi moyo wangu uko sawa yani. Yeah.
Watu wanajiuliza alikupa nini ambacho unashindwa kumsahau wakati wote jamani?
Labda aliniroga. Labda aliniroga.
Kweli.
Maybe kwa sababu there's nothing really special zaidi ya kumpenda. Yeah.
Lakini sasa hivi ukimwona ushtuki tena kama zamani?
Ah, sishtuki. Juzi nimemwona Dodoma, wala sijashtuka.
Haujamkimbilia kutamani umkimbilie?
Wala sikimbiliagi wanaume. Sijakimbilia wanaume maisha yangu yote.
Kuna siku nasubiria labda hata simu yake uone kwenye simu yako anakupigia anakuambia maneno yote ya kukufariji.
Kila siku naona simu zake akimpigia binti yake. Yeah, lakini najua sio zangu, kwa hiyo na hatuna cha kuongea, hata akinipigia sasa tutaongea nini? Yaani hatuna cha kuongea.
Sasa hivi ume move on, una mtoto, una mume ama?
Sina mume, lakini nikipata nitafurahi. Huyu mchokozi.
Sasa hivi unatamani kuolewa by the way?
Natamani.
Aina ya mwanaume unayomhitaji?
Napenda mwanaume mzuri, mrefu, mwenye kazi nzuri, mwenye dudu nzuri, msafi.
Na bila shaka.
Single.
Alio?
Alikuwa single lakini.
Lakini Faiza ni Muislamu, anaruhusiwa kuolewa matala.
Ah, wewe sitaki, nataka niwe peke yangu.
Basi Mwenyezi Mungu afanye dua iwe inshallah.
Inshallah.
Shukrani sana.